Hawezi kutokea msanii mkubwa kumzidi Diamond Platnumz, labda nife. Hii ni kauli ambayo imemfanya meneja wa Diamond Platnumz atukanwe matusi mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kama unaungana na kauli yake hii ambayo ameweza kuitoa, lakini pia niambie kwenye sehemu ya comment hapo kuhusiana na kauli hii ambayo ameweza kuitoa meneja wa Diamond Platnumz.
Ngumu kiasi gani kumtengeneza msanii kama Diamond? Tunaona tuna wasanii wengi, lakini kufikia level ya Diamond imekuwa ni ngumu sana, na kila mtu amekuwa akijidiscuss hili. Kwa nini hakuna kuna Diamond kwa level ya ukubwa hii? Kama
Mimi labda niseme kwamba wajipange tu mameneja wao. Lakini kama ndiko mimi na Tale na Salamu, subutu.
Subutu vipi? Yani kwamba
Hamwezi mkapata.
hatuwezi kumpata msanii mkubwa zaidi ya Diamond.
Naam, hamwezi kupata.
Ha?
Hamwezi kupata.
Kama uko wewe Tale na Salam, hawezi kutokea msanii mkubwa zaidi.
Tale na Salamu. Hawezi kutokea kumpita Nasibu sasa hivi. Sisi Mungu atuchukue, au kama hivyo mimi niseme bwana mimi napumzika, Tale aje kupumzika, na yeye Nasibu aseme bwana mimi napumzika, ndo ataanza kucharuka wengine.
Nini siri yenu?
Siri yetu kutokuwa na uoga kwenye kuwekeza. Tunaweza tukasema bwana leo hatuna tairi la ugali, lakini mwisho wa siku tukasema hii kwenye hii dola 100,000 tukaika kwenye video. Hamna msanii huyo. Kwa sababu mimi nitatoa dola 100,000 yangu nikafanye video, subutu.
Zaidi ya milioni 200.
Yeah.
Kwenye video moja.
Na tunakubali sasa tuna kitu siku hiyo, lakini ikafanywa video, lakini tunajua baada ya miezi mitatu litani tutaiona. Ndio hivyo tunachokifanikiwa hivyo.
Okay. Sasa unadhani ni kwa nini wanashindwa kuamka? Tumeona ni WCB tu ambao mmekuwa mkithubutu hili.
Sio kuamka, kuzungusha mpaka mzigo uanze kufika hizo. Mwisho wa siku utapata milioni 200 hiyo hiyo. Utaona hapa bwana kuna mambo mengine ya kidunia, mambo mengine niwekeze kwenye muziki, uwezi ukafika hapo ila yote kati huko. Lakini sisi zao tunathubutu hivyo kwa sababu tushapita kwenye hivyo vilamba na tumeona huko tulipokwamia mpaka tukasema bwana tuwekezeni. Na kama unakumbuka kuna muda radio zote zilizima nyimbo za Nasibu, lakini tukasema basi tutumie hizi Instagram zetu hizi twende mjini, na tukaenda mjini. Kwa hiyo kila jambo wakubaliane wao na mameneja zao, umeelewa? Washikane na waseme bwana hapa bwana bora tule ndimu lakini msanii uende.
Hasa baada ya kauli hiyo ya Mkubwa Fella ambayo ameweza kuizungumza, mashabiki wengi sana hawajafurahishwa na kile ambacho amekizungumza. Watu wametoa komenti zao. Kuna mmoja amesema hapa, mwingine akasema kwani wao walifikaje hapo? Usinene ukamaliza, watu wanapambana huko, heshima itabaki ila huwezi kuwa kila siku wewe. Mwingine akasema hapa, mbona kimuziki huyo mtu yupo chini sana kwa sasa, anasafiri na nyota ya zamani tu. Mwingine akasema kwamba mkumbusheni Fella waliokuwepo, wakina Haruni, wakina Firauni walikuwepo, majabali na majabali wa kuitingisha dunia, leo wapo wapi? Ardhi imeshindwa vita juu yao, imeshinda vita juu yao, si ndio? Akasema wewe koma, utakufa kweli. Kwa hiyo akili ukichukulia ukubwa, sijui huyo Nasibu ukidhani ni mkubwa kuliko wasanii wengine, yeye ni nani bwana? Hongera sana, hakika kazi yako inaonekana, but Tanzania kubwa sana bosi. Acha kujihakikishia nyie ni bora zaidi ya mtu ya watu au mtu yoyote yule, huko ni kutoheshimu hata usiowajua mkuu. Tatizo wa Tanzania akili zao kama panzi, maana panzi akiruka akajigonga kwenye nyasi anahisi hapo ndiyo mwisho wa dunia. Anasema anaruka kwa kuanza maisha mapya, mrudishe mapya, mrudishe kumbukumbu zenu waliopita wakavuma, mwishowe hadi sasa hivi kama wamekufa lakini wapo hai. Muulize story hii atamaliza Mr. Ataimaliza Mr Nice, ataimalizia Mr Nice. Anasema muulizie hii story ataimalizia Mr Nice. Yo, watu wengi sana wameweza kukasirishwa na wamekuwa na makasiriko makubwa sana. Mwingine kasema kaulizwa swali zuri kwa lengo la maendeleo ya muziki na wasanii, anajibu kama kanywa maji. Watu wana majibu kweli. Haya ndio majitu yanaua watu na njaa. Mziki sio wa baba yako. Mtu mpaka anasema hivi anatakiwa afungiwe, asijihusishe kabisa na muziki. Ujisikie hata aibu eh?
Ameongea maneno mazito sana hapa. Wengi sana wameweza kumkashifu Mkubwa Fella. Mondi ameshavuka level za wasanii wa Bongo, kwa hiyo sio vyema kumlinganisha na msanii wa Tanzania. Halafu kingine tatizo nyota. Awe na akiba ya maneno, Mungu naye anapanga yake. Unaweza kuwa wa muhimu sana lakini sio wakati wote. Pia kumbuka kuwa generation ipo na inaendelea. Anaongea utumbo huu jamani. Ndio maana huwa sibishani na watu wafupi. Kiukweli watu wengi sana wameweza kuponda kile ambacho ameweza kauli yake hii ya kusema kwamba labda afe, yani mameneja wake Babu Tale pamoja na yeye pamoja na Sallam SK labda wafe, wao ndio ana Diamond Platnumz anaweza akapatikana mwingine, na Diamond Platnumz labda yeye aamue kuacha muziki. Mwingine akasema kumfikia Diamond Platnumz kwenye nini? Kama ni kuimba, Marioo anaimba zaidi ya Diamond Platnumz. Kama ni uwekezaji, Jux, Alikiba wamewekeza zaidi na si janja janja. Yo, hapa nazungumzia uwekezaji, si ndio? Achana na title za Bongo 5, sikiliza maneno, nadhani utamuelewa. Kwa sababu ukisikiliza maneno utamuelewa. Yaani humu ndani kuna vitu vingi. Kwa sababu mimi naweza nikamtetea hapa Mkubwa Fella. Mkubwa Fella amesema bwana, sisi tunaweza tusile hata kama tuna njaa, tukaitumia dola 100,000 kwa ajili ya kuwekeza. Kwa hiyo watu wamesikiliza mwanzoni wakasoma na kichwa cha habari ambacho kinasema hata yani labda nife, ndo hakuna ambaye anaweza katokea labda nife kama wa kumzidi Diamond Platnumz, si ndio? Lakini amezungumza kwamba wasanii inabidi wawekeze, unajua. Kwa hiyo kuna vitu amezungumza ila watu hawaja capture kile ambacho amekizungumza zaidi, ila wamecapture kile cha kwamba labda hakuna wa kumzidi Diamond Platnumz, labda nife. Yani hayupo msanii ambaye atakuja kumzidi Diamond Platnumz, labda mameneja wake wafe na Diamond Platnumz na yeye aache muziki. Lakini mule ndani amezungumza pia, kama umesikiliza hiyo voice hapo, amezungumza kwamba Diamond Platnumz na management yake nzima wao walikuwa wanawekeza, yani wanawekeza bora wasile lakini wanawekeza. So huyu amejaribu hapa kuonyesha kile ambacho amekiona yeye kwamba msiangalie caption ambazo ameziandika Bongo 5, kwa sababu hii content imetoka kwa Bongo 5. Yo, ni vitu ambavyo vinafurahisha. Hii ndio shida ya Watanzania, ushindani kuhisi fulani akiwa juu ya mwingine ni dhambi. Ndiyo kiwango chake cha kufikiri kimefikia hapo, nisishangae. Kweli wengine wanasema kweli kipato kinaleta majivuno, mdomo koma. Alafu kiongozi wa serikali anatamka maneno kama hayo, wanajisahau sana. Yo, hayo ni maoni ya watu wengi ambao wameendelea kusema kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukisema Mkubwa Fella. Niambie kwenye sehemu ya comment, wewe pia una maoni gani kutokana na kauli hii ambayo ameweza kuizungumza Mkubwa Fella kuhusiana na msanii wake Diamond Platnumz. Na hii imekuja baada ya Mkubwa Fella kuweza kupata tuzo yake. Mkubwa Fella ambaye alikuwa mshindi wa tuzo ya meneja bora wa muziki Afrika kupitia tuzo za Zikomo. Ameweza kuzungumza hayo maneno. Niambie sasa hapo kwenye sehemu ya comment, tuendelee kujadili kuhusiana na hii kauli. Alafu then usisahau tu kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as Bongo TZ, Bongo Touch.